Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha ya Magdalena, na hii ikiwa ni sehemu ya sita, yani part 6, ambapo ni sehemu yetu ya mwisho kabisa. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama umependezwa na simulizi hizi pamoja na makala mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye kituo hiki, tafadhali subscribe. Hii ni channel inayoitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel online media, ambayo unaweza ukasubscribe na kushare video ambazo zinapatikana humo, yani simulizi pamoja na makala nyingine, na pia una uwezo wa kucomment ili tuweze kupata maoni yako namna jinsi ambavyo unavyoipata huduma hii ya simulizi pamoja na makala mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa humu. Pia niwaombe radhi kwa sababu sehemu ya tano haikusikika vizuri kutokana na matatizo ya kiufundi, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufanya mchakato hiyo technical problem, yaani matatizo ya kiufundi yakawa yameondoka. Kwa hiyo hii sehemu ya sita itasikika vizuri. Samahani kutokana na matatizo kama hayo, lakini mtuwie radhi. Hayo ni matatizo tu ya kawaida ya kiteknolojia ambayo yalifanya mpaka ikasikika sehemu ya tano namna ile, lakini tunaombeni radhi sana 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 kwa namna jinsi ambavyo imesikika sehemu ya tano, lakini tunawaombeni mtuvumilie, muendelee kukaa nasi katika makala mbalimbali na simulizi zinazoendelea. Hiyo ni changamoto ya kiteknolojia. Sasa tuianze sehemu yetu ya sita ili tuweze kujua ni namna gani ambavyo mambo yalivyokuwa. Sehemu ya tano tulipoishia kwanza, tumeishia tukiwa tumemuona mama ambaye alikuwa karibu sana na muuza vitumbua, ambaye yeye alikuwa ni mama muuza viazi, akiwa amekaa karibu na binti ambaye anauza vitumbua. Hatimaye wakamuona binti akiwa amejitokeza. Huyu binti wa kuitwa Magdalena akiwa ameenda pale na hatimaye akaonekana anavuja damu sana, na hatimaye binti huyu baada ya kutaka kwamba aweze kumhoji ni namna gani ambayo ni mambo gani yaliyomkuta, ndipo yule mama Msamaria muuza viazi akamwambia asimhoji hapo, ni bora mpeleke kwake, na hatimaye wakampe huduma ya kwanza, na hatimaye walifanya kila kitu juu yake, na hatimaye yule dada muuza vitumbua akaamua kuendelea kubaki naye hapo hapo ili waweze kuendelea kuishi naye pamoja, kwa sababu alikuwa hana mume, akaamua kukaa na Magdalena pamoja. Lakini Magdalena kwa kutokujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kujiri, moja kwa moja alijitokeza mwanaume tuliona pale, na hatimaye akaendelea kumfanyia mambo ya kiutu uzima kwa kuweza kumpatia misisimko. Hatimaye mihemko ikapanda kutokana na kwamba anamnyonya matiti yake, na hatimaye wakaanza kufanya vitu vya kiutu uzima, na hatimaye amebeba ujauzito, amerudishwa nyumbani na yule mama mtu mzima. Hatimaye ameenda na yeye amechukua namba ya Bi Devota, kwa hiyo anaishi nayo ili endapo atakapomuona kule mjini Yengamlilo, manake awe ni wa kwanza kabisa kuweza kumtaarifu ili ajue kwamba binti yake yuko wapi. Na hatimaye tumeona miezi 9 imetimia, hatimaye amejifungua mtoto huyu Magdalena, amejifungua mtoto wa kike, ambaye mtoto wa kike huyu amepatikana kutokana na ile michezo ambayo hakujua kwamba itaweza kuzalisha kitu gani.
Bali yeye kutokana na upungufu wa akili, kile ambacho anaona ndani ya moyo, yani kimeenda sawa, anakifurahia, maanake anajua ni mchezo sahihi. Kumbe kuna michezo mingine siyo ya kufurahia kabisa. Karibu sehemu yetu ya sita na ya mwisho, ili tuendelee kudurusu maisha haya ya Magdalena, namna jinsi ambavyo alitusimulia na sisi tunafikisha kwenu wanajamii, ili muweze kujifunza moja kwa moja. Baada ya kujifungua yule mtoto, aliendelea kukaa hapo hapo penyewe, hakuweza kuanza kutoroka naye, alitulia tu nyumbani. Hatimaye maisha yakasonga yakiwa ni mazuri tu, hakuna tatizo la aina yoyote. Hatimaye miaka miwili ikapita, Magdalena akiwa anaendelea kuishi kwa mama yake kule kule Mwasonga kijijini pasina tatizo la aina yoyote. Na hatimaye alivyofikisha tu miaka 3 huyu mtoto wa kike, na huyu mtoto wa kike moja kwa moja alimpatia jina ambalo alilolichagua kumuita mtoto wake, alimuita Nzikwitonda. Kwa hiyo ameshakuwa Mama Ishengoma na amekuwa Mama Nzikwitonda. Sasa baada ya Nzikwitonda kufikisha miaka 3 tena, binti wa kuitwa Magdalena anaendelea kutusimulia, akachomoka tena. Kipindi hicho ambacho tayari huyu mtoto wa kuitwa Ishengoma ameshakuwa mkubwa sasa, na hatimaye kutokana na kwamba Bi Devota hana uwezo wa kuweza kusomesha kwa sababu hata watoto wake wenyewe hawakusoma wote. Huyu mzee Jonas hakuna mtoto hata mmoja ambaye alimsomesha. Maanake kama endapo kuna mtoto ambaye alipata elimu pengine hata ya kujua kusoma, maanake walikuwa wakijua kusoma kwa sababu ya kwenda mijini, kwenda kutafuta makazi, hatimaye wanajikuta wanachezea sana simu, wanakuwa na marafiki zao, na hatimaye ndo wanawafundisha kusoma walau hata namba, wanajua kwamba hii namba ni namba kweli, lakini herufi ilikuwa ni ngumu kumeza, yani ni shida kwao. Hakuna mtoto hata mmoja ambaye Jonas alimsomesha. Kwa hiyo na wajukuu zake huyu huyu Bi Devota, kwa vile tayari ameshakuwa mjane, mzee Jonas alishafariki, basi amebaki na mjukuu wake huyo na mjukuu wake mwingine Sindotuma, wote wako pale pale, na hatimaye hakuna namna yoyote ile ya kuwasomesha, manake wapo wapo tu. Akachomoka tena Magdalena akarudi mjini. Baada ya kurudi mjini, akarudi pale pale tena kwa shemeji yake kama ilivyo kawaida. Hakukoma licha ya kwamba alipigwa kipindi hicho, lakini hakukoma, alirudi tena pale pale. Baada ya kufika pale, moja kwa moja akajichanganya siku, akaenda na huyu dada yake mkubwa, yaani kijengezi wa dada yake, yaani mke mkubwa wa shemeji yake. Wakaenda moja kwa moja mpaka sokoni. Walivyofika tu, kwa vile alikuwa ameenda kununua viazi ili aweze kuja vipike na hatimaye akorogee na uji tayari wanywe kama chai hivi. Moja kwa moja uso kwa macho akaonekana Magdalena ametambuliwa na yule mama. Vile viazi kumbe wameenda kununua kwa yule mama. Bwana we! Magdalena akataka kukimbia, lakini roho ikakataa, kwa sababu tayari angekimbia huenda wangeambiwa wanaume walioko pale tena Wamkimbize, wamkamate na hatimaye waweke kamba. Kwa hiyo hakutaka tena kukimbia. Kwa vile ameshaonekana, basi ikabidi atulie tu. Lakini kipindi hicho wakati anapelekwa, alisikiliza kabisa mazungumzo ya mama yake pamoja na huyu mwanamke, huyu Msamaria muuza viazi, kwamba atakapomuona tu huko mjini inabidi ampigie simu na amwambie. Na hatimaye alimuita Magdalena, njoo kaa hapa, kaa hapa, na ni muhimu sana yani niweze kumpigia mama yako nimwambie kwamba uko huku, kwa sababu alishaniambia. Akajaribu kumuuliza, dada, unaishi naye huyu? Yule mke mkubwa wa shemeji yake na Magdalena, yaani mke wa shemeji yake mkubwa, akanani akakubali, yes, anakaa kwangu. Dada, na kuomba wakati tunaondoka uweze kunionyesha kwako unapoishi. Kasema karibu. Na hatimaye wakaondoka wote kwa pamoja. Akamwambia yule binti muuza vitumbua amwangalizie kwanza biashara hizo. Hatimaye akaondoka moja kwa moja mpaka kule nyumbani. Hatimaye akapaona namna jinsi palivyokaa. Kumbe anaishi hapa eh. Kumbe anaishi hapa kwa mzee Baraka eh. Sasa mzee Baraka mimi mbona namfahamu? Kumbe ndo alikuwa ni shemeji yake mzee Baraka ni shemeji yake. Mzee Baraka ndiyo mume wangu mimi. Kumbe basi sawa. Kama endapo atakuwa anakuja hapa, naomba chukua namba yangu. Ukimwona tu amekuja hapa nipigie simu. Kwa sababu huyu dada miaka 3 nyuma iliyopita tulimsaidia sana. Kuna namna ambavyo tulimkuta akiwa amejeruhiwa vibaya mno, na hatukujua ni nani ambaye alimpiga kiasi hicho na kumjeruhi. Lakini sisi tulimuokota. Yule binti uliokuwa umeona amekaa pale ni rafiki yangu. Kwa hiyo tuliamua kumshughulikia na hatimaye akapona. Amepona, wanaume wakaja wakaanza kumlaghai kimapenzi, na hatimaye bila kujua akajikuta ameingia kwenye penzi zito pasina yeye mwenyewe kujua, na hatimaye limezalisha mtoto, amepata mtoto wa kike. Tena amerudi tena huku mjini. Anarudi kwa sababu gani? Haiwezekani. Naomba unaniambia ni kitu gani ambacho kinachoendelea juu ya huyu binti. Kama kija hapa, we nipigie tu simu. Akakubali yule mke wake na Baraka. Baada ya kukubali, moja kwa moja yule mama kaondoka, na hakukubali aondoke yeye mwenyewe peke yake, ikabidi aondoke na Magdalena. Magdalena anatusimulia, anasema alikuwa anahisi kama vile anataka kujiachilia, yani kama haja zote zinataka kumtoka hivi, kwa sababu ameogopa, nyumbani hajaaga, ametoroka. Hatimaye amekuja, amefika pale, anakutana na wale wale ambao walimsaidia. Ngoma inaanzia hapo. Akawa anawaza afanyeje, kukimbia hawezi, akikimbia tu wanaume hawezi kuwaacha wanaume wa sokoni wote kwamba eti hawana spidi ya kuweza kumkamata. Lazima kuna wengine ambao wana spidi na watamkamata tu. Kilichofanyika, ikabidi akubali tu, akapelekwa moja kwa moja mpaka pale pale wanapouzia viazi pale sokoni. Baada ya kwenda kufika pale, wakamkuta na mama muuza vitumbua, yule binti yule yupo tayari, akaachia biashara yake, sasa aendelee kuuza huyu mama. Hatimaye akampigia simu Bi Devota na kumwambia binti yako yuko huku tena Iyengamulilo amekuja. Na hatimaye yule mama yake na Magdalena akaja moja kwa moja akafika mpaka pale. Kiukweli na yeye alikuwa hataki kufanya chochote, lakini kwa Kwa wakati huo, kutokana na kwamba amebaki na wajukuu zake, mama mtu yuko na randaranda huku mjini, hakuna hata anachokifanya. Mwisho wa siku alikasirika kwa kweli. Kwa siku hiyo aliamua na yeye kumchumia fimbo, akamuweka viboko. Binti mtu mzima anapigiwa sokoni kutokana na kwamba yeye ni mpungufu wa akili. Aliona ni hali ya kawaida, ni kama watoto wengine tu wanavyopigwa. Kwa wala hata hakuona aibu, sema aliona tu uoga. Magdalena anatusimulia moja kwa moja kaondoka tena na mama yake, akarudi tena nyumbani Mwasonga akakaa. Hatimaye baada ya kukaa, mama yake mzazi akaamua kumtafutia mitishamba, mitishamba ambayo iliyokuja moja kwa moja kumfungia uzazi. Akamfungia uzazi ili hata kama atakapoenda huko, basi hata kama atakutwa na ukimwi, basi umpate huo ukimwi au magonjwa mbalimbali, lakini asije tena kaleta wajukuu wengine ambao mababa zao wanazidi kuwa wengi na hawatambuliki. Baada ya kumfungia uzazi, moja kwa moja akawa anatoroka. Akija akifika mjini, akikutana na yule mama, anampigia simu, anakuja anamchukua. Anatoroka, anarudi tena mjini, akikutana na mke wa mzee Baraka au akija kuishi kwa mzee Baraka, anampigia tena yule mama muuza viazi. Yule mama akimpigia tena mama yake na Magdalena, yani Bi Devota, akija tena kumchukua, hatimaye akimpeleka tena, anakaa wiki moja, anatoroka tena. Sasa alichokifanya, akaamua kumpigia yule mama muuza viazi, akamwambia, na kuomba huyo mtoto atakapokuja sasa hivi, wewe tu niambie kama atakuwa yuko huko mjini, inaonekana amependa sana kukaa mjini. Kwa hiyo kama hali ni hiyo, basi inabidi nikubali tu kuanzia leo nimwache tu, kwa sababu ni mtu mzima, ingawa ni mpungufu wa akili, lakini nimwache. Huenda akili yake ndivyo inavyomtuma. Sasa kama namleta huko anakaa wiki moja anakimbia. Sasa ataishi kwa kuendelea kukimbia kimbia hivyo hivyo, tutakuwa yani mimi naacha kazi zangu za kwenda shambani namfuatilia yeye, nakuja namleta huko anakaa wiki moja nakimbia narudi huko. Inaonekana amepapenda huko. Sasa atakaporara ni yeye mwenyewe atajua mwenyewe. Mi ngoja tu niendelee kuwa na mzigo wa kulea wajukuu wangu basi. Hata kama baba zao watakuja watawachukua baadaye, ila watakuta mimi nilishaga walea. Sindotuma pamoja na Ishengoma wakaendelea kulelewa na bibi yao. Huyu binti wa kuitwa Magdalena anatusimulia, anasema aliamua kabisa kuachwa moja kwa moja, mama yake akaamua kumwacha kabisa. Na anatusimulia anasema kwamba yeye alikuwa anapenda kuishi mjini, hakupenda kuishi huko kwa sababu yani mpaka kwanza vitu vifatwe nani shambani ndo viletwe. Mfano kama ni miwa, lazima kwanza waende siku hiyo kwenye soko ambalo liko pembezoni mwa hicho kijiji cha Mwasonga, ambapo na kenyewe ni kasoko kadogo tu, ndo waende wakanunue kama ni miwa na penyewe ni ya kununua. Lakini huku mjini anapata tu mtu anampatia, binti fulani anauza miwa anampatia, mwanaume fulani anayeuza miwa anampatia. Kwa hiyo anapenda sana maisha ya mjini kwa sababu kuna wengine walikuwa wanajua kwamba ni mpungufu wa akili, kwa hiyo walikuwa wakimsaidia kumpatia chochote anachokihitaji. Kwa hiyo ndio maana aliamua sasa maisha ya mjini yakawa yamemnogea, akaamua kukimbia kabisa kutoka kijijini kuja moja kwa moja mpaka mjini. Mpenzi msikilizaji, Magdalena anatusimulia ilifikia kipindi baada ya kuwa na tapatapa akawa anaanza kulala nje, mara anaanza kulala vilabuni, akajikuta anaungana na marafiki wale wanaokunywa pombe na hatimaye na kuanza kutumia vilevi. Akawa narudi kwa mzee Baraka akiwa amelewa usiku. Hatimaye kuna siku ambayo ilitokea dada yake huyu mke wa mzee Baraka alishtukia tu anagongewa usiku mida kama ya saa 7.
Aliamka moja kwa moja na kumpa viboko. Kwa kweli na yeye aliamua kumpiga siku hiyo. Haiwezekani uje uanze kutufunguza usiku wakati sisi tumelala, wewe hata hapa kuishi hutaki, unataka tu kukaa unazurura zurura, ikifika usiku ndo unakumbuka kuja. Haiwezekani. Ikabidi ampige kwa kweli kwa siku hiyo. Na kweli alimpiga. Baada ya kumpiga alimaliza karibia wiki 3 haonekani kabisa, yani hasogei kabisa hata kwenye familia ya mzee Baraka. Baadaye akapatikana kijana fulani hivi ambaye alimrubuni rubuni kwa kumragai ragai hivyo hivyo, tucheze mchezo sijui nini, kama yule yule wa kwanza. Hatimaye kwa vile ni mchezo ambao alikuwa akiupenda, kama vile afanyiwe, yani alikuwa anaona ni mchezo mzuri sana na ni mtamu kwake yeye, kwa sababu alikuwa hajui kwamba una madhara gani au unaweza ukasababisha kitu gani. Hatimaye wakaendelea kuucheza na hatimaye yule mwanaume, yule kijana akaamua kumwambia kwamba anataka amuoe, na hatimaye wakapatana, hatimaye wakaoana. Lakini huyo mwanaume anaishi naye, ingawa katika kuishi naye akihitaji pengine labda anaenda kulala vilabuni, hana muda wa kumtafuta, hamjali, anaacha tu analala huko huko. Muda mwingine anakuja analala kwa mzee Baraka, hivyo hivyo. Na mke wa mzee Baraka ameshamwambia kabisa kwamba wewe utakapofika, sikiliza dada, ukifika tu we gonga mlango huo hapo, kuna watoto humo wapo, we muite Semeni humo ndani. Semeni kama atakubali Semeni kukufungulia mlango ukaingia, basi utalala, ila usi unakuja kunigongea mimi. Naweza nikawa nimelala na shemeji yako mzee Baraka, na akisikia hivyo kwamba unakujaga usiku atakuwa na kupiga tofauti na mimi nilivyokupiga. Yeye atakupiga zaidi na kukufukuza naweza, ili usi unakuja kabisa kuishi hapa, wala usi unakuja kabisa, asikuone kwanza hata kwenye familia hii. Ila mimi tu kama dada yako nimeamua kukushauri, inatakiwa ukija tu we mgongee Semeni, usije kwangu, gonga kwenye chumba cha kina Semeni. Watakapofungua utaingia utalala. Akina Semeni wasipokusikia, basi unaweza ukaenda kwa mume wako ukaenda kulala, au napo ulale hapo hapo tu mlangoni. Na ndivyo ilivyokuwa. Alikuwa nagonga, kuna wakati mwingine anatoka huko amelewa, anakuja anagonga mlango, hatimaye hakuna mtu anayefungua. Semeni hataki kusikia, ameshapiga usingizi wake mzito pale. Kwa hiyo huyu binti wa kuitwa Magdalena analala hapo hapo mpaka sasa. Huyu binti anatusimulia, anatuambia kwamba ameolewa na ana mume wake. Mume wake anafanya kazi za mashambani, huwa anaenda anafanya kazi za kilimo, kwa hiyo anajishughulisha na kulima. Ameamua kumkubali hivyo hivyo mke wake namna jinsi alivyo mpungufu wa akili. Na huyu binti wa kuitwa Magdalena ametusimulia mkasa huu akiwa hivi hivi ni mtu mwenye upungufu wa akili, lakini tumemchimba sisi kama waandishi wa habari na hatimaye tukapata mkasa wake ili ninyi jamii muweze kujifunza. Je, mnaweza kuishi maisha kama anayoishi Magdalena Jonas? Huyu Magdalena Jonas ilifikia kipindi kweli ule ugonjwa wake wa kifafa kiliisha kabisa, lakini tayari kimeisha, kinaacha tayari kimeshavuruga akili. Kwa hiyo amekuwa ni mpungufu wa akili. Kwa hiyo sasa, kwa vile amekuwa ni mpungufu wa akili, maanake kile kifafa hakimwangushi tena. Lakini kuna baadhi ya vyakula mpaka leo hii hawezi kutumia, maanake kitumia tu kinaamka. Kwa hiyo inabidi asitumie kabisa. Mwisho wa siku kitakuja kididimize hata kale ka akili kakujielewa kidogo, katakuja kaishe. Kwa hiyo walishakataza kabisa hivyo vyakula asile, na wala hata yeye mwenyewe hali, kwa sababu havipendi, ambavyo vinaweza kuamsha ugonjwa wake. Kwa hiyo moja kwa moja ndo maisha yake hayo.
Kuna kipindi anaenda namfulia mme wake nguo, na yeza kwake yeye mwenyewe anaenda. Kuna kamto ambako kapo hapo Iyengamlilo mjini hapo, kuna kamto ambako kapo, wanakaita Mtunduni. Hako kamto kana maji mengi, sio kwamba eti ni madogo, ni mto kabisa, sio kamto kadogo, ni mto kabisa ambao mpaka una madaraja kabisa. Ndo anaenda kule anafua nguo za mume wake, anafua za kwake, anakuja na anaendelea kuishi na mume wake kama ilivyo kawaida. Ila mume wake kama kuna siku anakuja na lala nyumbani, basi anamhendo kama mke wake vizuri tu, yani bila tatizo la aina yeyote. Na akiona siku hiyo hajaja, anajua pengine amelala nje au atakuwa ameenda kwa mzee Baraka, yani kwa namna yoyote ile. Yani huyu mwanaume ameamua tu kuchukulia kwamba liwalo na liwe, kama atakuja basi tunalala pamoja kama mke na mume. Kama hajaja siku hiyo yuko mitaani, mi sina muda wa kumtafuta kwa sababu nimeoa mtu ambaye ni mpungufu wa akili, na mimi najua kabisa ni mpungufu wa akili, na ameshajiingiza kwenye masuala ya unywaji wa pombe, anakunywa. Basi akija amelewa, mimi nampokea. Akija akiwa ni mzima, basi maisha yanasonga hivyo hivyo. Yani mwanaume ameamua kuchukulia madhaifu ya mke wake kama jinsi yalivyo, aendane nayo hivyo hivyo. Hana muda wa kuyawaza kwamba labda atamrekebisha mke wake, mke wangu tulia, haya mambo haya hayafai, usifanye hiki, usifanye hiki. Ameamua kuacha hivyo hivyo kama jinsi alivyo. Kuna wakati mwingine analala nje na kuna wakati mwingine anaweza asilale nyumbani karibia siku tatu zote, na anaenda pengine sokoni, anaenda kupata tu vimiwamiwa, watu wanampatia, ndo anaishi juu ya hivyo hivyo tu. Anaweza kaja kwa mzee Baraka, ana njaa ya kufa mtu, akikuta kuna chakula, yaani anakula kama vile ni mtu ambaye amemaliza karibia wiki nzima hali. Tena akimaliza anaanza kusema, dada, kuna na vingine mnaweza mkaniongeza. Na wameshachukulia tu hali ya kawaida, kwa sababu siku hizi hampigii hata nani, hampigii, hamgongei hodi usiku, hapana. Ameshamuelekeza, ukishafika gonga mlango ule pale, wasemeni. Wanapolala semeni na watoto wenzake. Wakikufungulia utaingia ndani utalala. Ikishindikana basi lala hapo hapo mlangoni. Hakuna namna. Sasa tufanye nini? Ila mimi usinigonge, hapana. Kwa sababu hizo ni starehe zako. Maana alijaribu kumshauri aachane kabisa na mambo hayo. Lakini kama jinsi unavyojua mpungufu wa akili, kuna kukusikiliza au kuna kubisha, na hatimaye alibisha. Kwa hiyo sasa hayo mambo ndiyo yaliyotokea, na hatimaye wanaendelea kuishi naye hivyo hivyo, na ndugu zake wapo kabisa Iyengamlilo wapo, lakini hakuna hata ndugu yake hata mmoja kusema eti atamchukua kwa vile ni mpungufu wa akili ataenda ataishi naye, hakuna. Mpaka ameamua kuolewa na mama yake Bi Devota. Hajui hili wala lile kwamba eti mtoto wake ameshaolewa, hajui hili wala lile. Yani ameamua tu kumwacha, yani wamemwachaniza tu aishi anavyotaka yeye. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, huu ndio mwisho wa simulizi hii ambayo ametusimulia binti wa kuitwa Magdalena. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kwa namna yoyote ile. Mtunzi wako na msimulizi wako ambaye nimesimuliwa na nikaamua kuitunga vizuri na kukuletea hapa, kuiunganisha vizuri, ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama endapo na wewe una simulizi yako unataka iweze kusikika, basi wasiliana na mimi hapo ili tuweze kujua unaweza ukanisimulia namna gani ili jamii waweze kujifunza, niwaletee waweze kujifunza. Na hatimaye usisahau kusubscribe channel hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel.
Ili uwe mmojawapo mwanafamilia wa kuweza kupata simulizi hii na makala nyingine mbalimbali mbali ambazo zinatolewa katika chaneli hii. Niseme tu kwamba hapa tumefika mwisho wa maisha ya Magdalena. Mpaka hapo tena tutakapokuja katika simulizi nyingine ambazo zitakazokuwa zikiendelea humu ndani ya chaneli hii. Usisahau kusubscribe, kushare ili na wenzako wajifunze na kukomenti pia ili tuweze kupata maoni yako katika chaneli hii. Ni kitu gani ambacho mnataka ninyi wanajamii tuendelee kuwaletea? Ni mimi mtunzi wako na mmiliki wa chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ni kuage tu niseme kwa heri. Magdalena ameishia hapa kutusimulia. Kwa hiyo mpaka tutakapompata mwingine wa kuweza kutusimulia tena, niseme kwa heri kwa sasa. Alamsiki, uwe na wakati mwema.